Wapendwa watazamaji, karibuni tutafakari kwa pamoja Injili ya siku ya leo ya Jumatatu ya tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka huu. Na baada ya kusoma Injili itafuata tafakari fupi inayotoka katika baadhi ya maneno aliyoyasema Bwana wetu Yesu Kristo akiwa nyumbani kwao Nazareti. Sasa tusikilize Injili. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu alienda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote wakistaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Wakasema, huyu si mwana wa Yusufu? Akawaambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jiponye nafsi yako. Mambo yote tuliyoyasikia kwamba yametendeka Kapernaumu, yatende na hapa pia katika nchi yako mwenyewe. Akasema, amini nawaambia ya kuwa hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima, wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo, ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila Naamani mtu wa Shamu. Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo, wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Neno la Bwana.
Dhambi zetu ziondolewe kwa Injili iliyosomwa.
Ninakuletea tafakari hii hasa kwa kutafakari Injili ya leo. Wapendwa waamini, ninapenda kuwakaribisha katika tafakari hii. Kwanza ningewaomba Tuanze kwa kumshukuru Mungu ambaye ametuamsha salama, na tumuombe juma hili tunalolianza tuweze kulimaliza vizuri. Tumuombe aandamane nasi katika juma hili na tuongoze na kutulinda. Wapendwa, ningependa nitafakari nanyi utume wa Kristo ambao tunaukuta katika Injili ya leo. Bwana wetu Yesu Kristo, kama tulivyosikia katika Injili, anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Wapendwa, kama tulivyosikia, Bwana wetu Yesu Kristo alitimiza yote anayoyataja hapo juu. Alitangaza habari njema kwa wote, aliponya wagonjwa, wale waliokuwa wamefungwa na shetani aliwafungulia vifungo vyao, wakawa huru na kumfuata Kristo. Vipofu waliona tena ukweli na wakamfuata Kristo. Viziwi walisikia ujumbe wake. Waliokuwa maskini wa unafiki kama vile Mafarisayo na waandishi, aliwafundisha waishi maisha ya ukweli na kumtumikia Mungu kwa uadilifu, na alifanya mambo hayo yote kama tulivyosikia na kuongezea na mengine. Wapendwa katika Kristo, wakati wetu huu utume tumepewa tuuendeleze, yaani kutangaza habari njema. Kila mmoja kwa mujibu wa ubatizo wake anapashwa kuhubiri habari njema. Lakini katika kufanya utume huu huenda tukakutana na changamoto nyingi kama vile mitume na wafuasi wake, maana baada ya kifo wengi waliona kama Bwana wetu Yesu Kristo amewaacha solemba na walikata tamaa. Hata hivyo, yeye baada ya kuona hayo, alipofufuka aliwatokea wafuasi wake waliokuwa wakienda Emmaus, kama tunavyosikia katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 24 aya ya 13 mpaka aya ya 15. Aliwaimarisha na kuwatia moyo. Hivyo huenda nasi katika utume tunakumbana na hayo, lakini tujue kuwa katika utume wetu na hata katika changamoto zetu za maisha ya kawaida yupo pamoja nasi, na kila siku anapiga hodi umfungulie atembee nawe. Mtakatifu Agostino wa Hippo anashuhudia hii, anasema, mimi nilikuwa nimezama katika mambo ya dunia, lakini ulikuwa na mimi, lakini sikuwa na wewe. Mambo ya dunia yalinikataza nisiwe karibu nawe, lakini wewe uliniita, uliniita kwa sauti kubwa hata za makelele na kuvunja vifungo vyangu. Ulinipa mwanga.
Uliniangaza na kufukuza giza. Mwisho wa kunukuu maneno ya Mtakatifu Agustino wa Hippo. Hivyo nasi wapendwa wainjilishaji na waamini mnaonisikiliza, Kristo anapiga hodi umfungulie, atembee na wewe katika wakati wa shida na wakati wa furaha. Kumbuka kwamba kamwe usifunge mlango. Kristo yupo pamoja nasi, anataka tuzae matunda katika utume wetu, katika maisha yetu, na hata wakati usipotegemea kuzaa matunda. Kumbuka utume na maisha tulionayo ametupatia yeye, hivyo tuviweke mikononi mwake. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Aliyekuletea tafakari hii fupi ni mimi Padre Jovitus Mwijage, mkurugenzi wa mashirika ya Kipapa.